Pacome Max akabidhiwa Azam. Mipango ya Yanga kuelekea katika mchezo dhidi ya Azam FC tayari ishakamilisha mapema. Mipango ya Yanga kuelekea katika mchezo dhidi ya Azam tayari umeshakamilika mapema, huku mipango hiyo ikisukwa vizuri chini ya kocha Miguel Gamondi ambaye mizigo yote amewakabidhi viungo wake watatu wa eneo la ushambuliaji katika kuhakikisha kuwa Yanga inapata matokeo katika mchezo dhidi ya Azam FC. Kocha Gamondi amewapa majukumu viungo wake Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua na Aziz KI kuhakikisha kuwa timu inapata ushindi. Yanga leo Jumatatu katika uwanja Mkapa wanatarajia kukipiga dhidi ya Azam katika mchezo ambao kila timu itahitaji kupata matokeo ya ushindi ili kusogea juu zaidi. Taarifa kutoka ndani ya kambi ya Yanga imesema kuwa juu ya mikoba ya mechi hiyo kukabidhiwa kwa viungo hao wa Yanga kuhakikisha kuwa wanaifungia mabao ya kutosha kutokana na uwezo wao mkubwa katika kufunga mabao na kuwatengenezea nafasi washambuliaji. Na nukuu maneno yake, Gamondi pamoja na benchi la ufundi mara kwa mara wamekuwa wakiwasisitizia viungo wake juu ya kuhakikisha kuwa wanafunga mabao ya kutosha. Kuanzia mazoezini haya mabao yalikuwa yakionekana na yalikuwa yakiendelea kufanyika kwa vitendo. Kocha anaamini kuwa kama kutakuwa na namba kubwa wachezaji ambao watakuwa wanafunga basi kupata matokeo itakuwa rahisi, kwa kuwa anaamini washambuliaji huchungwa zaidi, hivyo pale ambapo watakuwa wanapata nafasi ya kufunga basi viungo waweze kufunga. Ukiwatazama Maxi, Pacome na Aziz KI wote hawa wana uwezo mkubwa sana kufunga mabao, hivyo kocha anatamani kuona akifunga ili kuwasaidia washambuliaji, kwa kuwa mchezo dhidi ya Azam anaamini utakuwa na upinzani mkubwa hasa kwa kuwabana washambuliaji wake, kilisema chanzo hiko. Yao aongezewa ufundi. Beki wa pembeni tegemeo wa Yanga Yao Kouassi ameandaliwa kwa kupewa mbinu za kufunga kila anapofika ndani na nje ya 18 ya goli la wapinzani. Yao amekuwa tegemeo kubwa katika kikosi cha Yanga katika kuanzisha mashambulizi huku akikaba katika goli lake. Nyota huyo hadi hivi sasa amepiga asisti 3 huku akifunga bao moja pekee katika michezo mitano ya ligi kuu bara. Yanga leo Jumatatu inatarajia kujitupa kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam kuvaana dhidi ya Azam katika mchezo wa ligi unaotarajia kujaa upinzani mkubwa. Mmoja wa mabosi wa benchi la ufundi la Yanga amesema kuwa kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi wiki iliyopita aliwapa programu mabeki wote pembeni mbinu za kufunga mabao. Bosi huyo alisema kuwa kikubwa anataka kuona mabeki hao wakifunga na kutengeneza nafasi za mabao kutokana na uwezo mkubwa waliokuwa nao nyota hao Joyce Lomalisa, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage na Yao mwenyewe. Na nukuu maneno yake, kama unavyofahamu kuwa timu inatengeneza mabao kupitia pembeni, hivyo kocha ameona ni bora kuongezea baadhi ya mbinu za kufunga mabao, sio tu kutengeneza mabao pekee. Hivyo kocha ameona ni bora kaongezea ufundi mabeki hao akiwemo Yao ambaye mara kadhaa amekuwa akifika ndani ya 18 ya goli la wapinzani na kukosa utulivu wa kufunga mabao. Hivyo ameona vyema kuongezea mbinu za jinsi ya kufunga ili wafunge mabao kwa kuanzia mchezo wa ligi dhidi ya Azam, alisema bosi huyo. Gamondi juzi alizungumza hilo kwa kusema kuwa katika timu yangu ninataka kumuona mchezaji akifunga mabao, sitaki awepo mchezaji mmoja tegemeo katika kufunga mabao.